Ebana, hakuna kitu ambacho kimenihuzunisha sana kama hili jambo ambalo nimeliona siku ya leo. Na unajua mara kwa mara huwa nakuja na hii taarifa na watu wengi wanasema hapana, unamwonea wivu Tanasha na vitu kama hivyo, Tanasha hana hiyo shida. Lakini leo nimekuletea uthibitisho kwamba hili ni tatizo kubwa sana ambalo Tanasha amelipata. Lakini pia unajua Tanasha zamani alikuwa ni mwanamke mrembo sana. Kuna picha mbalimbali ambazo nimekusogezea hapa zikaonesha kipindi cha 2019 18 pale Tanasha Donna alipoanza kuwa maarufu hapa Tanzania, namna ambavyo alikuwa mrembo, alivyokuwa mzuri na vitu kama hivyo. Lakini leo hii kuna utofauti mkubwa sana ambao umeonekana baada tu ya Tanasha Donna kujipostia hii hapa picha, na kuna baadhi ya watu wanasema Tanasha, hii picha tunaomba uweze ukaifuta kabisa kwa sababu hatuja kuzoea namna hii hapa. Sasa issue ipo hivi hapa. Unajua Tanasha sasa hivi anajitahidi sana kuwa kama wasanii wa Marekani au watu maarufu kutoka Marekani kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanavifanya. Sasa kuna kitu ambacho Tanasha amekifanya, amefanya surgery ya mdomo wake. Ukitazama picha za zamani za Tanasha Donna, ukija hapa chini tena ukilinganisha na picha ya sasa hivi hapa, utagundua kwamba mdomo wa zamani ulikuwa ni mdogo tu na lips ya kawaida na vitu kama hivyo, lakini kwa sasa hivi lips yake imekuwa kubwa, yani ni kama surgery ambayo alifanya haijamtendea haki. Unajua alifanya surgery ya umbo na alikuwa ni mzuri. Sasa hivi Tanasha ana umbo zuri kabisa, tofauti kabisa na kipindi kile 2018 19 pale alikuwa na umbo lipo flat, lakini this time around Tanasha Donna amekuja na surgery ya mdomo. Lips yake ya juu hapa ukitazama kwa makini kabisa imekuwa kubwa ukilinganisha na lips ilivyokuwa kipindi cha nyuma 2019 2021. Watu wanasema hivi, Tanasha kwa nini unajaribu? Kwa sababu zamani ndio alikuwa mzuri zaidi kuliko sasa hivi. Sawa, shape alikuwa vizuri, lakini kwenye swala zima la hips, la lips, watu wanasema hapa Tanasha umekosea sana, na kadri ambavyo siku zinazidi kwenda hii lips ni kama inazidi kuumuka fulani hivi. Ukitazama vizuri kabisa hapa, yani juzi na jana hii lips kama imekuwa zaidi, imeumuka zaidi. Sasa mashabiki wengi wanasema Tanasha, sisi tulikupenda namna ambavyo ulivyokuwa kipindi kile cha nyuma, lakini sawa umechange shape na sasa hivi limekuwa zuri na tumekusifia sana kwamba sasa hivi Tanasha shape lako liko vizuri, lakini kadri ambavyo siku zimezidi kwenda tunaona kama unazidi kujiongezea mambo mengi ambayo hayakufai na hayakupendezi kabisa. So hapo chini kuna nafasi yako ambayo utaweza kucomment na ukaandika ushauri wako wote kuhusiana na muonekano huu hapa Tanasha Donna, na utalinganisha picha ya zamani, lakini pia utakuja hapa mbele utalinganisha picha ya sasa hivi hii hapa ambayo inamuonyesha Tanasha ametulia, na utaona namna ambavyo mdomo wake upo tofauti zamani na sasa hivi. Watu wanasema Tanasha hapa umejaribu sana. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.